Asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tumerudi tena kwa siku ya leo ili tuweze kuendelesha kipindi chetu mahali tulipoachia. Leo tena ni siku njema ya kuweza kuongea tena maneno ya Mungu ambayo Bwana ameweka mioyoni mwetu ili tuzungumuze na kufikishia watakatifu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ulinzi na uchungaji wako mwema. Ninakutukuza na kuhimidi, ninakusifu na kusujudu, ninakushangilia na kukupa heshima na utukufu, Bwana Yesu, maana wewe ndiwe unastahili kupewa sifa na heshima na utukufu wote. Hakuna chochote chini ya jua na juu mbinguni ambacho kinachokuwa na uwezo ulio kama wako. Hakuna yeyote mtawala atawalaye kama wewe, Mungu wa haki na kweli. Bwana, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wa haki na kweli. Wewe ndiwe Mungu wa kusujudiwa na kuabudiwa. Vingine vyote ninakwenda Bwana kuvihapiza katika jina la Yesu. Bwana, wewe ambaye ulituita kwa kazi yako, uliyetuita kwa jina lako, tunakuja Bwana kukuservire, tunakuja tena kwa kazi yako, kubali utumike pamoja nasi. Roho Mtakatifu ambaye Kristo alisema ameliachia kanisa, tunakualika mara tena kwa ibada hii, uje utuongoze mwenyewe Bwana, uweze kumiliki na kutamalaki kipindi hiki, umiliki roho zetu, umiliki akili na nafsi zetu na mili zetu, watamalaki watu wote na kuwamiliki wanaosikia habari njema yako. Ushukuriwe Roho Mtakatifu, kwa maana uko pamoja nasi kwa muda huu na hata mwisho wa dahari. Usifiwe, maana uko pamoja nasi hata mwisho. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru, maana twajua uko pamoja nasi. Amen. Tunakwenda kuzitoa tena salamu zetu. Bwana awe pamoja nanyi, Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Tutakwenda kuangalia neno ambalo Bwana amefurahishwa kwamba tuweze kulizungumzia eko kwa siku ya leo, ili kwamba tuweze kujadiliana kama Roho alivyotujalia, ili atuweke kwa mstari wenye kunyooka, atuondoe kwenye njia iliyopinda, atuweke kwenye mstari ulionyooka au njia iliyonyooka. Bwana sifiwe. Najua hilo ni hitaji la kila mmoja wetu, kutembelea njia iliyonyooka ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Mara moja tunaingia kwa mesaje ambayo tumeambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kazi ametuambia tuifikishe kwa ulimwengu. Ndipo Roho wa Mungu akanifunulia neno hili na kuniambia, tazama, waambie wale washika madini kwamba Bwana hasira yake inakuja kwa kuweza kuwakia washika madini. Hawa washika madini ambao wanajaa ulimwenguni wakipotosha watu wengi, Bwana hafurahishwi nao. Bwana Yesu alipokuja ulimwenguni hakuacha anasema kwamba hili ndilo kanisa nimelisimika hapa duniani, hili ndilo dhehebu, samahani. Bwana Yesu hakusema kwamba hili ndilo dhehebu la watakatifu, hili ndilo dhehebu nimesimika kwamba nyote mtakwenda kuliona kwamba hili ndilo dhehebu langu nimesimika la kuweza kuonekana kwamba atakayeabudia katika hili dhehebu ndiye atakayekuwa mtakatifu. Hapana, ila kanisa lililo safi lisilo na madoa ndilo Bwana Yesu alilotuambia kwamba tunapashwa kulitunza na kulisafisha lisiwe na madoa. Ni hili kanisa ambalo Roho Mtakatifu anakaa ndani. Miili yetu ndiyo hekalu ambalo lina Roho Mtakatifu. Usipoulinda mwili wako na roho yako na kuitunza roho yako na mwili wako, jua hapo umelichafua kanisa la Mwenyezi Mungu mara moja. Maana Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali palipo uchafu. Roho wa Mungu anakaa mahali palipo safi na takatifu. Yaani mili yetu ndiyo dhabihu ya kumpendeza Mungu. Mili yetu ndilo hekalu ambalo Roho Mtakatifu Mungu mzima anakaa ndani. Basi hizi zingine madhehebu, madini inakuwa ni kama vile mahali pa kukusanyikia kwa kukutanana, lakini kanisa takatifu safi ambalo tunapiga vita kwa kulisafisha tusilichafue ni miili yetu. Basi Bwana Roho akaniambia ya kwamba washika madini ambao wamedanganya watu wengi sana kwa ulimwengu, ila haya ni majumba ambayo tunaweza kwenda kukusanyikia ndani. Haiyakuwa vibaya kwenda kukusanyika pamoja na wengine, maana neno la Mungu linasema tukusanyike, tusikose kukusanyika pamoja na wapendwa, pamoja na wengine. Lakini usisahau neno la Mungu limesema tena, utakapoona kwa nafasi ambayo uko na abudia eko mahali uko na shiriki pamoja na wapendwa, ukiona wanaenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ujitenge nao ili usije ukachafua roho yako. Roho wa Mungu akaniambia, ambia washika madini kwamba mimi ninawajilia. Washika madini waambie kwamba Bwana anawajilia, maana wako wanapotosha wengi na kuwapoteza wengi na kuwafanya watu wengi wawe wafana wa dini, wawe washika dini, lakini wasishikilie amri za Mungu na neno la Mungu namna linavyosema. Haya madini haya madini mnaona ulimwenguni yako yanafanya watu kuacha mstari wa Mungu na kuenenda katika njia ya jehanamu. Basi Roho wa Mungu akaniambia ati kwamba haya madini ambayo yanakwenda kupotosha watu wengi, unakuta watu wanashikilia dini yangu, dini yangu. Dini lako hilo halikufikishi nafasi yoyote usipotunza roho yako na mwili wako. Basi dini halitakuokoa, dini haitakusaidia, dini haitakufikisha mbinguni, isipokuwa ni matendo yako mazuri. Maana kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake aliyoyatenda. Sio utahukumiwa kwa ajili ya dini yako wala dhehebu yako, bali utahukumiwa jinsi ulivyotenda ulipokuwa hai hapa ulimwenguni. Kumbe acha kuzingatia dini lako. Katika hayo madini, hayo madhehebu, munakuwa ujanja mwingi, munakuwa uovu mwingi, munakuwa upotovu mwingi, munakuwa uongo wa ajabu, munakuwa hali za unajisi nyingi. Bwana Roho akaniambia, angalia ujanja wa shetani, anaingia katika madini. Wale washika madini wanaposikia dini lake, anashikilia dini, hata anakuwa kipofu juu ya dini lake, haangalii ubaya wanaofanya katika dini lake ili akajitenge, bali anakuwa shabiki wa dini. Sasa wewe kama ni shabiki wa dini, hauendi fasi, mbingu ya Baba hautaingia mshika dini, kwa sababu wale washika dini Yesu aliwahubiri, Yesu akatangaza injili ndani mbele yao, lakini walishikilia mila na desturi ya dini zao mpaka Yesu alingoja kuondoka kwenda mbinguni. Wale Mafarisayo ambao ni makuhani waliokuwa washika dini walikuwa wakivaa makanzu marefu, wanajitandia, wanajifunika, yani wanaenda kwenye masinagogi wanaomba maombi marefu, wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wanashikilia masheria. Maanake wanasema sheria ya Musa wanaisoma mwanzo mpaka mwisho. Lakini Yesu akawaambia, akitaka kuwakosoa wanasema no, dini letu linasema hivi. Wewe mshika dini, na kutangazia, usipojitunza vizuri na kujua njia ya haki na kweli, maana iko kwenye Biblia takatifu hii, usipoizingatia Biblia takatifu na adili ya Biblia na amri za Mungu, dini yako haitakufikisha mbinguni. Hakika hautaenda mbinguni kwa sababu eti wewe ulikuwa unashikilia asili ya dini lako au asili ya kabila lenu. Hautapenya katika mbingu za Baba ikiwa wewe ni mshikadini. Maana washikadini Nilishakuambia kwamba Biblia inatuambia Mafarisayo wangelikuwa eti kwamba washika dini ndio wataingia mbinguni, basi Mafarisayo Bwana Yesu angekubali, lakini walimpiga vita Yesu ambaye ni Mungu, wakampiga vita, wakaacha kufuata njia ya kweli, wakafuata njia ya upotovu ambazo ni dini na dhehebu zao na sheria za dini zao. Kumbe wewe mshika dini, ninakuambia kama wewe ni mshabiki wa dini lako, hautapenya katika mbingu za Baba. Kama wewe ungali unazingatia dini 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 dini, hautaenda katika mbingu za Baba. Lakini watakaoelekea mbinguni ni hawa ambao wanakubali kwamba Yesu alikufa kafufuka na akatolewa na Mungu katika wafu. Bwana akamtoa katika wafu. Yesu ni Mungu. Wanaoamini nguvu za Roho Mtakatifu na kuzizingatia, basi hao ndio watakwenda kunyakuliwa na kufufuliwa katika wafu ili wakamlaki Bwana hewani. Mengineyo ni udanganyifu, mengineyo ni ulaghai tu mtupu. Lakini ninakuhakikishia, usipokuwa na Roho Mtakatifu vilivyo na kumuamini, basi utajua namna na wewe utakavyofanya. Roho aliponiambia hiyo kwa ajili ya ushika madini, kwamba madini ziko zinawapoteza watu sana, madini ziko zinapoteza watu sana, madini zinaleta sheria za kimwili zinaingiza kwa madini, kwamba wewe ukiwa na wake 5 hakuna kosa mbele za Mungu, hakuna dhambi mbele za Mungu. Unajidanganya, haujadanganya Mungu. Wewe unajidanganya wewe mwenyewe, lakini unaringa kwa ulimwengu kwamba uko mu mapenzi ya Mungu. Hasha, Mungu kamuumba mtu mume mmoja na mtu mke mmoja. Basi uliyejitungia kwamba ukioa wanawake kadhaa uweze tu kuwalisha, uweze tu kuwapatia mapato, basi hapo uko radhi mbele za Mungu na kuhakikishia jehanamu inafungua kinywa kwa kukumeza. Kwa sababu shetani haogopi dini la mtu, shetani haogopi kimo cha mtu, bali anamuogopa. Shetani anaogopa huyu mtu ambaye anatunza Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yake, huyu mtu ambaye anajitakasa ndani yake kila iitwayo leo, huyu mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake wa maisha yake, bila ujanja, bila unafiki, bila uongo. Huyu ndiye mtu ambaye shetani anamuogopa na kumhepa. Mengineyo aseme ni dini, sijui ni nini, haimtishi shetani, maana shetani anasoma neno la Mungu, anajua ukweli, lakini anaugeuza kuwa uongo, ndiyo anauleta kwenye madini ili watu wachanganyikiwe. Sasa Mungu hajawahi kuchanganyikiwa na hata changanyikiwa. Wewe mwanadamu unaweza kuchanganyikiwa ukajichanganya, lakini usiseme Mungu kachanganya. Shetani anajua Biblia hii, watu wanaipuuzia Biblia, lakini shetani katika kwenda kushtaki mwanadamu huwa anasoma kwanza Biblia. Mahali mwanadamu anaenda kinyume cha Biblia ambayo ni pumzi ya Mungu, akienda kinyume na Biblia anaenda kumwaccuse wa Mungu, maana najua Mungu huwa haenendi kinyume cha neno lake. Mwanadamu, madini yanatupeleka katika hali ya kuenda kinyume na neno la Mungu. Wanasoma Biblia kwa tamaa za mili yao. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, tazama, washika madini hawa wanaenda wanakamata nao Biblia, maana wale Mafarisayo nao walikuwa wanaenda na neno la Mungu. Naye shetani alimwendea Bwana Yesu na neno la Mungu, lakini ameligeuza. Ndipo sasa Roho wa Mungu akaniambia, hawa wanaokuwa mafanaa wa dini, hawa washika madini ambao wanajidanganya kama wataenda mbinguni juu ya madini zao, kushikilia sheria za dini zao, sasa wanaenda wanakagua mistari katika Biblia, wanakagua ile mistari yenyewe inafuatana na tamaa za mili zao, yenyewe yani inapatana na tamaa zao, ndio sasa wanashikilia. Sasa wanasema mwanamke usiongee kanisani, mwanamke uwe kimya. Lakini akitaka kuambiwa kwamba Biblia mbona inasema hivi kwamba wanawake watangazao Injili ni jeshi kubwa, hilo wanalifunika. Wanasema Paulo amesema usimruhusu mwanamke kuongea, usiruhusu mwanamke kusema kanisani, aende akaulize bwana yake, kama hakuelewa aende kuuliza nani, mume wake nyumbani.
Sasa unaziwia hili, unalificha kwamba wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Haujamkosoa Mungu, haujamkonvenkere Mungu, haujakataza Mungu kutokufuatana na neno lake. Wewe unalisoma kwa ujanja, ukiwaza kwamba Mungu anakubaliana na wewe. Mungu hakubaliani na wewe kwa uongo huo wa kupotosha wengine. Sasa unasema hapa unaona Ibrahimu alioa wanawake wengi. Hayo ni madini, wanawake wengi. Bwana hakumlaumu. Sasa angalia, ikiwa kama Mungu alisema kwenye Bible kwamba Mungu hajamuumba kwamba mwanamke au mwanaume awe na wanawake kama darasa. Angalia sasa kutimiza ile amri ya Mungu ambayo amesema katika neno lake ya kwamba mtu mume aliumbwa akaumbwa na mtu mke mmoja. Manake Mungu alimuumbia mume mke mmoja, alimuumbia mke mume mmoja. Sasa wewe unajifariji Ibrahimu alioa wanawake kadhaa. Sasa unatembelea lile kwa sababu tu ya tamaa zako za mwili zimesha kusumbua, zinakuminya, unataka ujikamatishe kitu fulani. Sasa Roho wa Mungu akaniambia, tazama sasa, je, kuna mema sana ambayo tunaweza kukusudia ili tuweze kuoa hao wanawake wengi kama darasa? Je, hatuoni kwa ulimwengu wa leo tangu Ibrahimu, kizazi kile ambacho Ibrahimu alizaa kwa mke wa pili yule Hagai. Sasa unajua nini ambayo iliyotokea? Nini ilitokea? Je, Ishmaeli, jamaa la Ishmaeli na jamaa la Isaka, tangu zamani mpaka sasa vita na mashambulio na mashambulizi yanaendelea. Nini ilisababisha hiyo kama sio kuoa wale wengine wanawake? Lakini angebakia na Sara akamzaa Isaka peke yake, hawangegombana. Lakini jamaa la Ishmaeli na jamaa la Isaka, tunajua upinzani ambao umelala katika hao watoto wawili ambao walitoka kwa poligami au kwa hao wanawake ambao wamechangia mume mmoja. Penina, tunajua yaliyotokea wakati wa Ana, alianza kumdhihaki Ana. Hapo hiyo yote inatuonyesha kwamba Bwana hafurahii hili jambo. Bwana anataka kama vile aliumba mtu mmoja ambaye akamuumbia na mke mmoja, basi wawe hivyo na wasitambuke hivyo. Sasa haya madini mengine yanaelekea kwamba Musa aliwaruhusu kwamba wapane talaka, lakini talaka ililetwa na mioyo ya wanadamu kuwa migumu. Ndipo basi akasema basi hivyo fanyeni hivyo kama mnavyotaka, sio kwa sababu Mungu alifurahia, ila Musa alisema kwamba kwa ajili ya mioyo yenu migumu ndio aliwapatia hiyo ruhusa. Sasa kama kitu nakiambiwa kwa ajili ya moyo wako mgumu, unaona utakuwa mapenzi ya Mungu. Sasa kama Ibrahimu alioa wanawake hao, unaona kuko amani mpaka leo? Je, hatuoni kama moto iko na waka Israeli na wale wa Palestinie? Palestina na Israeli hawaivishi. Vita ambavyo havikatiki, ni usiku na mchana wanawindana. Hiyo hauwezi kufikiria kama mwanadamu unayejizani kwamba una akili na hekima, ukaona hapa kumbe iko kitu kenye hakiko sawa, kuoa wanawake wengi na kuolewa na wababa wengi. Na huku neno la Mungu linatuambia wazi ya kwamba Bwana kwa ajili ya hii kutengana, eti ukiwa wewe mwanamume unaokoka ukamuoa mwanamke mwenye haokoki, mpagani tuseme kwa hivyo, yule mwanamke anatakasika kwa ajili ya wewe mwanaume ambaye uko Mkristo, ambaye umeamini Mungu, na wewe ubaki na ule mwanamke hivyo hivyo.
Na kama wewe mwanamke umeokoka, baki na ule mume, ikiwa kama amekubali kubaki na wewe, baki naye hivyo. Anaweza kuokoka kwa ajili yako kama ni mpagani, sio wapagani wa kanisani. Basi ila kwa sababu Bwana hajatuitia mafarakano, alituitia amani. Ndiyo yenye natuma Bwana anasema ya kwamba hawa watoto wa hawa ambao wamezaliwa, mmoja ni Mkristo, ni mwamini, na mwingine sio mwamini, wanatakaswa kwa ajili ya ule mmoja mwenyewe anapatikana kwa familia kuwa mwamini, kuwa mwaminifu. Wanatakasika watoto wao, hawako chini ya dhambi. Lakini sasa ule akikubali kukaa na wewe, kaa naye. Biblia inazungumza wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana hakutuitia mafarakano, Bwana hakutuitia vita, bali amani. Lakini ukiona kama vile kunakuwa danger ya kupoteza maisha, hapo sasa neno la Mungu likatuambia mnaweza kuachana, kutengana, ila akaleta tena kondisio pale, na wewe mwenyewe uliachana, usioe wala usiolewe, ubaki hivyo sasa single, umtumikie Mungu, usiolewe usioe. Ila mwenyewe anaruhusiwa kuolewa wala kuoa, mwenyewe alifisha mke wala alifisha mume, hapo huyo hana kifungo chochote kinachomzuia wala kumfunga. So unaona kama mambo yako wazi, lakini watu wanayapita eko juu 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 ya tamaa zao za mili. Msiuane kwa ndoa, hapana. Bwana hataki watu wa kuuana, lakini ukiangalia kwa siku za leo watu wako wanauana, wanandoa wanauana. Sasa Bwana hapendi hivyo. Hapendi wewe mwanaume ufikie kumuua mke wako, wala mwanamke ufikie kumuua mwanaume wako. Hapana. Pana amani kama mtaachana, lakini ubakie na wewe bila kuolewa, bila kuoa. Na uwe mwaminifu, sio uanze kutrishe pembeni. Basi hayo madini yanawapotosha watu katika njia mbalimbali ambazo Bwana amechunguza, naye sasa kwa muda huu anatamani, anataka aje sasa aondoe ule udini, ule uongo, ule ufalme wa uongo ambao umeongoza hii miaka yote. Bwana ananyamaza tu, anatulia, akiangalia kama mwanadamu anaweza kubadilika amrudilie katika ukweli, lakini anaona tu watu wanagangania tu dhambi na uovu. Sasa Bwana anakuja uondoe ufalme wa uongo, alete ufalme wake, urithi, umiliki ufalme wake, utawale wa uhaki na kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho akaniambia, ndio maana utakutana watu wanasema eti kwamba uhaki wa binadamu, tupiganie uhaki wa binadamu. Kwa sababu gani? Akili zao timamu zinawatambulisha kwamba hapa kuna wale ambao hawapewi uhaki wao kama binadamu, lakini wanauvuka, wanafanya unafiki na ujanja kwamba tunataka kuleta uhaki wa binadamu, lakini wanakuja eti walete uhaki wa binadamu, ila wanasema tu, ila matendo ni ya uongo. Wamejua kwamba kuna binadamu ambao hawapewi uhaki wao. Sasa mkisikia vile kwamba wanakuja kupigania uhaki wa binadamu, sasa watu wanajua kwamba wataleta uhaki wa binadamu kama ilivyo, bali ni uongo tu, ni uongo mtupu tu, wanaishia tu kudanganya watu. Lakini hicho kinakuonyesha kwamba ikiwa kama wamenukuu kwamba tulete tupiganie uhaki wa binadamu, maana yake hakuna uhaki wa binadamu wa moja, ila wanakuja wanasema hivyo, lakini wanaishia katika hali ya uongo. Ukisikia watu wanasema kampeni zinafanyiwa kwamba tukitawala tutabadili mambo, tutaleta uhaki na usawa, manake hapo mlishahukumiwa kwamba vyenye mnafanya Vyote mnavyovifanya hamfanyi kwa uhaki, hamfanyi kwa usawa. Sasa yule akimaliza kufanya kampeni, akiingia kwenye kiti wala cheo, naye anaendea ule ule uongo, yale aliyoyatamka ya kuvutia watu, alijua kwamba watu.